Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unajua, mimi nilimshangaa huyu Kiluwa, nilikuwa simjui, lakini alipoanza kuzungumza hilo nikaona huyu shetani amempandia wapi. Sera ya ardhi kwa mujibu wa sheria za ardhi, sera ya mwaka 65 inazungumza wazi kabisa kwamba ardhi itapewa kwa raia wa Tanzania tu, ambaye sio raia atapewa kupitia TIC kwa ajili ya uwekezaji. Hiyo ndiyo sheria. Lakini ukisoma pia sheria namba 4 ya mwaka 95 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 95 na sheria ya matumizi ya ardhi, kitu kinajulikana kabisa. Haiwezekani ukaenda ukachukua ardhi hii ndio umarubanja sijui nini huo. Unachukua ardhi wewe at a cheap price, halafu unaanza kuiuza ardhi. Nilienda kuweka jiwe la msingi kufungua kile kiwanda cha ndugu Kiluwa, na nilipofika nilijua tu huyu Kiluwa sio yake, ila palikuwa ni Wachina, kwa sababu waliokuwa wananitolea maelezo ni Wachina, lakini kanyamaza kwamba mtu ameshakula percentage yake hapa, kocha afanye business yake. Nilikuwepo nikakifungua, kwa sababu ninachotaka mimi ni employment kwa Watanzania, whether you are black, blue, red, mimi provided an investor for me is fine, kwa sababu tuna create employment, wananchi watapata revenue, serikali ita collect revenue na kadhalika. Akaniomba kwamba nataka niongezewe hii kwa sababu kuna mashamba tumeyafuta yalikuwa ya watu. Sasa palikuwa na sababu gani ya kuyafuta mashamba ya watu halafu tumgawie tena mtu mmoja mashamba hayo hayo? It's a contradiction. Nikamwambia eneo lako hili lina heka ngapi? Akasema na heka 50. Nikajua heka 50 eneo alilokuwa amelioccupy kwenye kiwanda kilichokuwepo pale haikuzidi heka 2 au 3. Just go there. Nikasema basi utakapolijaza hili lote 50, hili lote heka 50, watakupa tena eneo lingine. Ninajua hajalijaza. Sasa amesema na viwanda viwili pale vimejengwa. Sijaenda lakini najua halijajaa. Lakini akafanya process pale kwa influence yake na mkuu wa mkoa wa Pwani, akapimiwa heka zaidi ya 1000 na kitu. Na namna ya kupata hati, hakutumia hati ya Dar es Salaam, akaenda kanda ya Pwani, akaenda process kule akapata hati. Anasema na wawekezaji wakuja pale kuja kuchukua ardhi. Sasa kama na wawekezaji 20, why can't they come straight to the government? Kwa nini wewe wawekezaji wanakujua wewe tu? Wakija pale wakipewa, wewe ndio utatoa hati, wakati hati inatolewa kwa idhini ya rais. Sasa akajichukulia hivyo. Nikaulizia information, nikamweleza Lukuvi, futa hiyo hati, wala sihangaike na Lukuvi, ni mimi. Nikafuta, amezunguka kweli, kila mmoja amemuona hapa, everybody, wazee wastaafu, wanani, everybody anazungumza kuhusu hili jambo la huyu, wakati the whole story is so clear. Kwa hiyo kama wapo hao watu waliokula hela zao, kawaambie wapeleke ardhi au TIC wakapewa ardhi. Hata huyu wa TIC alitaka kuingia hivyo hivyo, nikamtukana siku moja kwenye simu. Nasema uongo bana? Sijakutukana. Kwa sababu alitaka kutumia huyo ndugu Kiluwa anatoka Lindi, na yeye huyo jamaa anatoka Ijima, sasa sijui Lindi. Unajua kwenye serikali kuna mambo mengine ni very complex, mengine ni ya kijinga tu. Ukishaambiwa, kama umeambiwa na waziri au na nani, Elewa. Sasa nazunguka, endelea kuzunguka tu, lakini nataka kuambia hiyo ardhi huipati, imeshafutwa. Lakini kama unataka kuwekeza nyingine, kwa nini uchukue heka 1000? Kiwanda gani hiki cha heka 1000? Ardhi ambayo tumeifuta kwa ajili ya kuwaweka wawekezaji waje wafanya biashara hapo wako karibu 800. Kama mnataka hata heka moja moja, si tuwagawanye mjenge kiwanda. Sasa ni watu waliokuwa wamezoea system ya aina fulani. That system is no longer there. Ni lazima twende kwenye ukweli. Mtu anayetaka kuwekeza awekeze.
Ulikuja kufungua kiwanda cha Kiluwa Steel. Wakati umekuja kwenye ufunguzi, mimi nilikuomba eneo la kujenga viwanda vingine. Ukaniuliza kwamba viwanda eneo lilo nalo lina ukubwa gani, nikakwambia na heka 50. Ukaniambia hebu jaza hizo heka 50, alafu taratibu zingine mfuate mkuu wa mkoa, kama umeshajaza unaweza ukapewa eneo lingine. Nilifanya hivyo. Kauli yako Mheshimiwa Rais kwangu ilikuwa ni amri. Nilitekeleza, nilijenga viwanda visivyopungua 4 pale, viko tayari vimekwisha, na vingine viko tayari hata kwa kufungua hata kesho ufunguzi. Kwa hicho kingine kiko tayari na vingine naendelea kumalizia kujenga. Baada ya hapo niliomba lile eneo lingine la heka 1000 kwa mkuu wa mkoa akatoa utaratibu kwenda halmashauri. Niliomba halmashauri, halmashauri walinijibu na baadaye waliniambia niweze kulilipia. Nililipia bilioni 1 na baadaye nililipa kodi ya milioni 200. Nilifanya hivi vitu vyote na taratibu zote nikawa nimezifuata zinazotakiwa kwenye sheria ya nchi. Baada ya hapo niliendelea kutengeneza utaratibu wangu sasa wa kuendelea na taratibu hizo za ujenzi wa eneo lile la viwanda. Wakati naendelea nikapata tatizo ambalo namshukuru Mungu liliisha. Lakini cha kushangaza ambacho kimenipa ajabu kabisa, katika lile eneo nimeanza kujenga kiwanda cha simenti kikubwa. Wakati naendelea kujenga nikaletewa barua ya kusimamishwa kwamba nisiendelee kujenga hicho kiwanda. Na wakati huo huo kuna viwanda vingine vitano nimeshavileta, viko kwenye makontena na vimeshaanza waya zingine zimeanza kukatwakatwa na kuliwa na mapanya. Nimepata barua ambayo naambiwa kwamba nisiendelee na ujenzi wa aina yoyote pale, na ili eneo liko chini ya daftari ya rais, kwamba nisiendelee na uwekezaji wa aina yoyote. Mheshimiwa Rais, binafsi nakuomba na nakuahidi lile eneo uniruhusu niendelee na uwekezaji, na makampuni mengi ambayo nimeongea nao na nimekubaliana nayo. Leo ukiniruhusu mimi kesho naanza ujenzi pale, na nitakupa ndani ya miezi 4 uje ufungue viwanda 10 pale, na viwanda vingine vitaendelea, unaweza kuvikuta 10 au zaidi hata ya 10. Nilijipanga baada ya kupata kauli yako Mheshimiwa Rais ulipotuhitaji wa Tanzania, kwamba wakati unazungumza kwamba unahitaji kuingia kwenye uchumi wa viwanda ulikuwa unajivunia kwa sababu una wananchi ambao ni sisi. Kwa hiyo mimi nilishika kauli yako nikatoka na nazunguka nchi tofauti tofauti nikiiuza nchi yangu, nikizungumza kauli ya rais wangu, nikijivunia kwa sababu kauli ya uwekezaji ambao umezungumza uchumi wa viwanda, hata nchi sasa hivi za Afrika wanafanya kimya kimya. Lakini kauli ambaye rais ameongea kabisa kwa kauli ni wewe Mheshimiwa Rais. Mimi nazungumza najivunia kuwa na rais kama wewe. Kwa hiyo ninachozungumza ni kuombe hichi ambacho nimekianza na nimekuomba, sitokuangusha. Nitajenga viwanda pale na nitajaza pale. Nisipofanya hivyo nipe hata kunifukuza nchi mimi nitoke, lakini nakuahidi nitafanya na ninaweza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.